Daudi akasema
Amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli, nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani.
nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan. Inatosha, andika mpaka 13 utasoma mwenyewe yote hiyo sura. Manake ni kwamba Daudi anaikumbuka safari yake. Alipoianza huduma alipita katika wakati mgumu, na Jonathani akainuka akawa msaada mkubwa sana na kumwambia Daudi, usiogope, baba yangu hatakudhuru. Maadamu nipo, baba yangu hatakudhuru. Lolote atakalolipanga nitakwambia. Leo Daudi amesimama mahali anamwambia Jonathan, Jonathan anasema ukiona nimerusha mkuki kwa ishara hii ujue huko hakuna amani, lakini ukiona nimerusha mkuki kwa ishara hii ujue kuna amani, usije. Kwa Daudi alipoona mshale umerushwa akasema hapa hakuna amani, akasema, akaokolewa na nani? Na Jonathan. Hata ikafika wakati wa vita, mashujaa wakaanguka wakafa. Mmoja wa shujaa aliyekufa ni Jonathan ambaye aliweka agano na Daudi. Daudi anaomboleza, anasema hakuna mtu katika nyumba ya Sauli kwa ajili ya Jonathan nipate kulipa fadhili. Rejea somo linalosema kujiambatanisha na mtu mwenye hatima yako, maana si kila mtu amebeba hatima ya maisha yako, na aliyebeba hatima ya maisha yako lazima uangalie vision yake ipoje. Je, tutaishi hivi hivi? Tutakuwa na makatibu ambao hawalipwi mshahara miaka nenda rudi? Tutakuwa na waimbaji ambao hawalipwi miaka nenda rudi? Hapana, lazima kuna kiwango kitafika. Kanisa litakapokuwa kubwa, lazima mtendakazi astahili ijara yake. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sasa unaangalia kisadaka chenyewe ukigawanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana sasa kuna wakati utafika watahesabu sadaka karibia nusu saa nzima, rudia bwana, au ni milioni 5 nini? Mbona anaona kama milioni 2.5? Watarudia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo una uwezo wa kuchagua kuelewa na kutembea au kutokuelewa na kusimama. Lakini sitakaa nikawasahau watu ambao walikuwa sapoti katika hii huduma. Sitakaa niwasahau. Naishi kuwaombea. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Rutu, Ibrahimu alipoitwa akaambatana. Lakini shida ya Rutu hakuwa connected na Ibrahimu kwa sababu hakustahili kuambatana naye. Maana katika safari kuna watu ambao sio sahihi, lakini kuna watu ambao ni sahihi. Mungu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuamsha sasa, maana tunaenda kuomba. Haleluya. Mama mmoja anaitwa Naomi akaondoka akaenda nchi fulani akiambatana na vijana wake wawili, Maloni na Kilioni. Wangapi wanaokumbuka? Maloni na Kilioni. Wakafika katika ile nchi.
Wale vijana wakapata mabinti, mmoja akamuoa anaitwa nani? Orpa, na mwingine akamuoa Rutu. Ikafika wakati Maloni na Kilion wakafa. Bwana Yesu apewe sifa. Maloni na Kilion na nani? Hamsomi Biblia? Hamkumbuki? Maloni na Kilion wakafa. Kwa hiyo Naomi akafiwa na watoto wake wawili wa kiume. Ilifika sasa neema ikarudi nchini kwao, akataka kurudi. Wale mabinti Orpa pamoja na Rutu wakasema tutaenda pamoja. Wote wawili wakasema tutaenda pamoja. Katika mchango huu mchungaji, tutaenda pamoja. Naomi akawaambia, mimi sasa ni mzee, siwezi kuzaa. Na hata kama ningaliweza kuzaa, ningelizaa mtoto wa kiume mkawasubiri wakaja kuwaoa, na wasihi rudini. Orpa lile neno likamwingia, akarudi. Rutu akasema sikuachi, nitaambatana na wewe, utakapofika nitafika, utakapokufa nitazikwa. Wakasuguana, lakini akaenda. Alipofika kwenye ile nchi, Rutu akaolewa na mtu mkubwa anaitwa Boaz. Pigie Bwana Yesu makofi. Katika nguvu ya kuambatana, kuna wakati utapita pagumu, hautakiwi kuvunjika moyo. Lazima ujue huyo ambaye amebeba hayo maono atakufikisha wapi. Na ukisha kuligundua hilo, Elisha anaambiwa na Elia, rudi maana naenda Gilgal. Anaambia aishivyo Mungu sitakuacha, tunaenda wote. Leo watu wanashindwa kusoma, kujua huyu mtu ana maono gani, niishi chini yake. Mmoja akaniambia, mchungaji, unapoona umekwama uniambie kama na chochote kuweza kufanya. Huyu mtu ana akili ya kujua, kuelewa. Mungu asifiwe. Lakini leo inapita tu kinanda ta imwezi umeisha, hujatoa, umeuchuna. Sikiza rafiki yangu, Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu sijui wazee wa kanisa, sijui makatibu, msiwataje wala msiwanani, waacheni na nadhiri zao, zitawatafuna, watajuana na Mungu wao waliomwekea nadhiri. Tusije tukawa sababu ya kuwakosesha watu ufalme. Hakuna kitu kitakachokwama, kila kitu kitaenda sawa na tutafurahi, na wala hatutakunung'unia na wala hatutakukasirikia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila mtu akiwa kiongozi, huyo nitadili naye. Yaani kanisa sasa hivi raha usiwe kiongozi. Lakini ukiwa kiongozi, ukiiba fungu la 10 nitakutumbua. Ukiwa utoe michango nitakutumbua. Maana wewe ni kiongozi, lazima uoneshe kielelezo. Hawa wadogo wadogo hawa wengine hawaelewi. Lakini sasa umechaguliwa, umekuwa kiongozi, sijui mzee wa kanisa, sijui nani, unakuwa mtaabishaji na kutumbua. Ukitaka usalama wako, Sema sitaki uongozi wowote mimi, nataka tu niwe mshirika wa kawaida. Tutakupokea. Ukifundishwa, ukielewa, tutaenda pamoja. Tusimame. Karibuni waimbaji. Ndiyo Bwana Mungu, nimelisema neno lako, na kama ulivyosema nami kwamba nipo shuleni, nisiangalie watu hawa wanafanya nini, ila niangalie shule ninayoipitia. Lakini ukasema kwamba katika shule hii wako watu ambao umewaandaa watakao kuwa supported kwa ajili ya huduma, kunifikisha mahali ambapo maono yangu yamewekwa. Cha ajabu ni kwamba hili ni fumbo. Nilipojaribu kukuomba unionyeshe, ukasema siwezi kukuonyesha, ila utawaona kwa matendo yao. Baba, siwezi kusema ni yule ama ni nani, ila nina maono makubwa. Ninakuomba uniinulie watu watakao kuwa sapoti kuyafikisha. Siwezi, nahitaji waombaji watakaonibeba kwa mioyo yao yote. Nahitaji wenye fedha, samaki wenye shekeli watakaonisapoti, maana mimi sina fedha, sina biashara, sina kazi, na vyote ninavyovifanya navifanya kwa ajili yako Baba. Nimeyatoa maisha yangu kuwa sadaka kwa ajili ya kutimiza kusudi lako. Nisingestahili kutumika Makanya. Leo naitwa makanisa makubwa nikatumike, nimekataa kwa sababu sina wito wa huko, nina wito na Makanya. Baba, na maono yangu ni kuifanya Makanya iwe sifa. Calvary Makanya iwe sifa, sifa, sifa. Wewe umekuwa Ebeneza tangu tumeanza Changanyikeni mpaka tumekuja hapa, bado hatujafika. Kila nikiangalia bado, bado. Na ulinionya ukaniambia, Stefano, mbona unatembea chini ya kiwango chako? Baba, ninaahidi mbele ya madhabahu hii na mbele ya watu wako hawa kwamba chochote utakachonibariki sitaangalia maisha yangu, ila nitaangalia huduma. Baba, juu ya watoto wangu watasomaje, watakulaje, wewe Mungu ndiye unayejua. Watavaa nini? Hata sasa wapo wanaosoma. Nilipokuwa nafikiri kwamba nimpeleke huyu mdogo naye shule ya private, kasema sina pesa. Ukaniambia kwani huyu mwingine ni wewe unayemsomesha. Nilifanya kwa imani, sijui yatakayotokea, ila nakuamini wewe. Kwa hiyo si Happy, si Sayuni, si Pray wala si Fei watakaonizuia kuyafanya mapenzi yako. Ulisema watoto wangu watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi. Moja ya furaha kubwa itakayofurahi ni kuona watoto wangu wanaishi maisha ninayoyaishi. Ni kweli sikufika viwango vikubwa vya kielimu, lakini watoto wangu nitafurahi wakifika viwango vikubwa, kwa sababu ninakuamini.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mungu, katika maono niliyokuwa nayo, siwezi, nisingefika hapa pasipo watu. Wako watu ambao wamekuwa sapoti kwangu mpaka tumefika hapa. Baba, ninawajua, ninawajua, ninawajua. Walinisikiliza maono, wakajitoa fedha zao, wengine hawakuwa na fedha kabisa, lakini waliamua kuuza vitu vyao vya thamani kwa ajili ya kufanikisha. Mungu, sitasahau, hata kama kuna ambao wataondoka duniani kama Jonathan, sitaacha kukumbuka hisani kwa waliofanya. Baba Mungu, wewe, naomba leo uniinulie watu. Safari yangu ni ngumu, siwezi peke yangu Baba, siwezi kufika pale ninapotaka bila hawa watu. Naomba Mungu waigeuze nia iliyo ndani yangu iwe ndani yao, ili ufalme wako upate kuwa na sifa. Mungu, unawajua watu wako. Kuna ambao utaweka wawe kioo, wengine wajifunze kwao. Ndio maana nilifanya kila ninachokifanya kwa ajili ya kila mmoja, si kwamba mpaka niseme kila ninachokifanya kwa kila mmoja, lakini wengi mioyo yao inajua kwamba Baba anatuwazia mazuri. Naomba uniinulie watu, watu ambao hawatahesabu maisha yao, watu ambao hawatalalamika, watakaojikana, watu ambao watanifanya muda wote nitoke machozi kwa kuombea, kwa kulia kwa ajili ya maisha yao, kwamba Mungu kumbuke huyu amefanya hivi. Ah, Mungu, Mungu, nayasahau yote yaliyopita, ninaangalia yale yaliyo mbele yangu. Baba, zamani umesema na watu wengi juu ya kanisa kubwa lenye tiles, lenye vyombo, lenye watu wengi, bado hatujafika, bado bado. Niinulie watu Baba, watu watakaojua kwenda na mimi. Mimi si mwongeaji Baba, naomba uniinulie watu watakaonielewa. Ora mayando shandarabaya. Kanisa, una uwezo wa kuchagua kuambatana na mbeba maono au kufata maisha yako. Bwana uliye Simama kwa miguu yako, inua mikono yako juu. Wawe mitume wachunga walishe wanyonge na wenye wakawa mashujaa naokolewa kunena kunyama hata leo. Inua mikono yako juu, funika macho yako. Mungu anataka watakatifu nawe. Mungu anauliza, anauliza, anauliza tena, nani atakaye Baba ni tayari, tayari. Je, uko tayari kuwa na maono makubwa, kuingia gharama? Mungu anapita kwenye moyo wa kila mmoja, maana yeye anajua moyo. Mungu anapita kwenye moyo wa kila mmoja. Yupi yuko tayari kuambatana na Stefano? Yesu anaweza kukufanya kuwa tayari.